الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والانتفاع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء سبحانه. وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya katika kitabu cha Sheikh Shirazi. Naam. Tumefika katika masaili yanayofungamana na takhsis, na tukaeleza kuwa dalili ziko aina mbili, ama mukhassisati kwanza ziko aina mbili. Dalili zinazotumika kufanya takhsisi ziko aina mbili, kuna muttasil na munfasil. Kisha muttasil tukazigusia, kisha munfasil tukasema ziko aina mbili. Muttasil ziko wazi, ni istithna na sharti. Kisha munfasil tukasema ziko aina mbili. Munfasil kuna dalili ambazo ni min jihati al-aqli, dalili za kiakili, na kuna dalili ambazo ni za nakli, yani dalili ambazo za moja kwa moja kutoka kwenye sheria, kwenye kitabu na sunna. Kisha tukasema hizi dalili ambazo ni za kiakili pia ziko aina mbili, kuna moja yajuzu takhsisu bihi na kuna moja la yajuzu atakhsisu bihi, kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita. Naam. Sasa imebaki ni dalili ambazo ni munfasil na zinatokamana na sheria, ni adilla munfasila na zinatokamana na nini? Na sheria. Kwa sasa kwambia faslu wa amma alladhi min jihati shar'i, ama zile dalili ambazo zimetokana katika njia ya sheria, zimetokana upande wa sheria, faujuhun, basi hizo dalili ziko aina nyingi, zina sura nyingi. Akwambia nutqul kitabi, ni kitabu, mantuqi ya kitabu, nutqul kitabi yani mantuqi ya kitabu, hiyo ni Qur'an, wa sunna, na mantuqi ya sunna pia, wa mafhumuhuma, na ile ni nutq, kisha kuna na mafhumu ya kitabu na sunna pia. Wa af'alu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia vitendo vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa iqraruhu, na iqrari zake. Iqrari za Bwana Mtume inajulikana, yani ni mambo ambayo ya Bwana Mtume ameyashuhudia na hakuyakataza akayaridhia, ile inaitwa iqrar. Kisha wa ijma'ul umma, na ijma' ya wanazuoni, ijma' ya umma, wal qiyas, na qiyasi. Sasa hizi dalili zote ni dalili kando kando. Sasa atazizungumzia zipi zinaweza kutumika ama namna gani zitatumika kufanya takhsis. Yani kitabu, je, hal yajuzu takhsisu alkitabi bilkitabi? Hal yajuzu takhsisu alkitabi bisunna? Haya ndo mabahith ya hapa sasa. Maana kwenye warakati ameingia tu moja kwa moja. Naam, asema shekhe, fa amma alkitabu, ama kitabu yani ambayo ni Qur'ani, fayajuzu takhsisu alkitabi bihi, yani fayajuzu takhsisu alkitabi bilkitabi, hiyo ndo murad maana yake. Yajuzu takhsisu alkitabi bilkitabi ka qawlihi ta'ala, kama neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema, walmuhsanat min alladhina utul kitaba, walmuhsanat min alladhina utul kitaba. Hii ni aya inazungumzia kuruhusiwa kuoa wanawake wa ahlul kitabi. Aya hii ni inaashiria kuwa inajuzu mtu kumwoa mwanamke ambaye amejichunga, yani mwema katika ahlul kitabi. Sawa? Yani aya hii tuhalilu nikaha ahlul kitabi. Aya hii ni sasa khussa khussa bihi qawluhu ta'ala. Aya hii yani aya hii imekhasisisha aya nyingine inayokuja. Sasa khussa bihi qawluhu ta'ala, ay alqawlu athani, hii qawluhu ta'ala ndio imefanywa takhsisi. Imefanywa takhsisi kwa aya gani? Kwa hilo tangulia. Yani ka qawlihi ta'ala wal muhsanat min alladhina utul kitab, hii ndio mukhassis. Kisha ile iliyofanywa takhsisi ni ipi? Akwambia khussa bihi qawluhu ta'ala, imefanywa takhsisi neno la Mwenyezi Mungu, yani hii iliyotangulia imefanya takhsisi neno la Mwenyezi Mungu inayokuja, anasema wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, Wala musiwaoe wale wanawake washirikina mpaka waamini. Ona hii aya pili ni am. Aya ya pili ni am almushrikat, wanawake wote washirikina msiwaoe. Sawa, wanawake wote washirikina msifanye nini? Msiwaoe. Hii ni am. Lakini aya ya kwanza yakwambia la, wale washirikina kuna baadhi yao waweza kuwaoa ambao ni nani? Ni wanawake wanaotokana na ahlul kitabi, yani wanawake wa ahlul kitabi. Kwa hivyo utapata aya ya kwanza inabainisha ya kuwa uharamu wa kuoa mushrikati ambao umetajwa katika aya ya pili ghair mutaalliqa binisai ahli alkitabi. Aya ya kwanza inahasisisha aya ya pili. Ndio manake aya ya pili ni am, hufai kuoa itwaje mwanamke yoyote ambaye si Muislamu, mushriki yoyote hufai kumwoa. Lakini aya ya kwanza inakuja na kuambia mushrik ambaye anatokana na ahlul kitabi una ruhusa ya kufanya nini? Ya kumwoa. Kwa hivyo aya ya kwanza ni mukhasis li al-aya athania. Sawa? Kisha asema Sheikh rahimahullah, wayajuzu takhsisu sunnati bihi, na pia inajuzu kukhasisisha sunna kwa Qur'ani. Yani uchukue Qur'ani ukhasisishe nini? Ukhasisishe sunna, pia inasihi, pia inasihi. Kisha akwambia lakini wa minan nasi mangala, na kuna miongoni mwa watu waliosema la yajuzu, wamesema kuwa haifai kukhasisisha sunna kwa nini? Kwa Qur'ani. Yani ije sunna maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawe yako am, kisha ati ije Qur'ani ifanyie takhsis, yani Qur'ani iwe khas. Baadhi ya maulama wasema haiwezekani, haifai. Kwa sababu gani? Lianna wao illa yao, sasa hajataja hapa shekhe, lakini wao illa yao wanasema ni kuwa sunna ndo inabainisha Qur'ani, fala ya'ti alquran tabyinan au tibyanan lisunna, yani sunna ndiyo yenye kuifafanua Qur'ani. Kwa hiyo haiwezekani ati Qur'ani ije ifafanue nini? Ifafanue sunna. Hii ndio illa yao. Lakini kauli yenye nguvu taban ni hiyo aliyoitanguliza al-Imam Shirazi, asema wayajuzu takhsisu sunnati, wayajuzu takhsisu sunnati bihi ay bil Qur'ani. Sasa ataleta dalili yake, akwambia wadalilu ala jawazihi, na dalili ya kuwa inafaa kukhasisisha sunna kwa Qur'ani, yani unaweza kuwa aya ni khas na ikaja ikakhasisisha sunna ambayo ni am, inafaa. Asema kwa nini? Asema huwa anna alkitaba, ni kuwa kitabu yani Qur'ani maqtu'un bi sihhati tariqihi, Qur'ani ni maqtu'i, yani tuna hakika kuwa ni sahihi, tuna hakika kuwa ni sahihi, njia yake ni ya sahihi kabisa, maana ni mutawatir. Na tumekata, yani tuna kauli ya kukata, tuna yakini kuwa hii ni sahihi. Akwambia wasunna, na sunna ghairu maqtu'in bitariqiha, lakini sunna haina, yani hatuna dalili ya kukata kuwa ni sahihi. Ni ahad, sunna ni ahad, sunna nyingi ni ahad, na kitu kikiwa ni ahad maana yake sisi kuna dhana kubwa, maana yake kama tulivyotanguliza hii ni la ilaha illallah dhaniyatu thubuti, yani sunna ni dhaniyatu thubuti, na tumetanguliza maana ya dhaniyatu thubuti na qat'iyatu thubuti. Qur'ani ni qat'iyatu thubuti, lakini sunna ni nini? Ni dhaniyatu thubuti. Sasa asema shekhe hapa, wasunnatu, na sunna ghairu maqtu'in bitariqiha, haijakatwa ile njia yake, maana yake nini? Ni dhaniyatu thubuti, ndiyo ni sahihi, ndiyo sunna nyingi ni sahihi, lakini je, umekata kuwa ni sahihi? Yani una jazm kuwa ni sahihi ama ni dhanna, ni ghalabatu dhann? Sasa asema shekhe, fa idha jaza takhsisu alkitabi bihi, basi ikiwa inajuzu kufanya takhsisi ya kitabu kwa kitabu, yani yajuzu kuwa Qur'ani inakuja inakhasisisha aya nyingine, aya moja inakuja inakhasisisha aya nyingine, fatakhsisu sunnati bihi aula, basi ni aula, yani inawezekana zaidi mtu akaja akakhasisisha sunna kwa nini? Kwa Qur'ani. Ikiwa Qur'ani kwa Qur'ani zinaweza kufanyia takhsis na zote ni qat'iyatu thubuti, basi pia aya ama Qur'ani kuja kufanya kukhasisisha sunna ni aula. Kwa sababu gani? Kwa ajili Qur'ani ina nguvu zaidi, kwa ajili ya Qur'ani ni qat'iyatu thubuti, sawa eh? Na kama kurudi ama kufanya radi kwa ile dalili ambayo imetangulia, ama afwan, ile kauli ambayo imetangulia, wale waliosema kuwa ati haifai kwa ajili sunna inafaa kuwa inabainisha Qur'ani, ni neno la Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Mwenyezi Mungu asema, yani baadhi ya maulama sasa katika kurudisha ile kauli wasema, Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Kuwa Qur'ani ni tibiana, yani tibiana likulli shay. Qur'ani ni tibiana likulli shay, kuwa Qur'ani imekuja inabainisha kila kitu. Inabainisha nini? Kila kitu. Na sunna ni katika vitu ambavyo vinaweza kubainishwa na Qur'ani. Kwa ajili Qur'ani inabainisha kila kitu na sunna ni katika vitu.
Kisha pia la ilaha illallah Muhammadur Rasul, Qur'ani imekuja kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na vile vile sunna imekuja kupitia kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na kwa ajili ya hii basi inaweza sunna kufanywa takhsisi na nini? Na Qur'ani, yani yajuzu aqlan wa yajuzu shar'an takhsisu alkitabi, takhsisu sunnati, afwan, takhsisu sunnati bilkitabi, hiyo inafaa na ndio kauli yenye nguvu. Inshallah katika madarasa atakayokuja sasa tutaingia kuhusiana na ama sunna. Je, sunna inaweza kutumiwa kuwa ni mukhassis? Kwa hivyo tushajua kuwa Qur'ani amezitaja zile dalili, ametaja kuna kitabu nutqul kitabi, kuna nutqus sunna, kuna mafhumul kitabi, mafhumu sunna, af'alu nabii, iqrar, mpaka mwisho amezitaja hizi dalili. Sasa ameanza na ya kwanza, hal yajuzu takhsisul kitabi, yani hal yajuzu an yakuna alkitabu mukhassisan? Naam, yajuzu an yakuna alkitabu mukhassisan liyesh? Lisunna. Inafaa kitabu ikhasisishe, afwan, kwanza kabisa inafaa kitabu ikhasisishe kitabu, yani Qur'ani aya moja ikhasisishe aya nyingine, inawezekana. Kisha pia inafaa katika kauli rajih kuwa Qur'ani inakhasisisha nini? Sunna, kama tulivyotanguliza. Basi inshallah sasa tutaingia katika dalili ya pili ambayo ni sunna. Je, sunna inaweza kuwa ni mukhassis? Hakadha inshallah tutaingia sema fa amma sunnatu fayajuzu takhsisu alkitabi biha. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.